Cheki, ukipata a minute, please pray for Raila Odinga.
Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027.
Napata information ako in a very critical condition.
Halo?
Hello?
Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo ajali ilitokea hapo.
Thank you.
Ndio nimeona ni leo nichukue nafasi nikupigie.
Thank you once again.
Sisi wote tunasimama pamoja na wewe wakati huu.
Asante, asante sana.
So pole sana.
Thank you.
Na muzidi kumwamini Mungu.
Thank you.
Mubarikiwe.
Asante, asante sana.
Ukiona Mkenya anatoka Kibra na pikipiki anaenda kwa Kiengei, ni shida inampeleka, si maombi. Ukiona kijana anatoka na pikipiki anafika mpaka Nyeri, si ati ni Matiang'i amempeleka, ni mashida. So that's why unaona mtu kama sasa Raila, mambo yenye anasema saa hii imebidi imemuua. Saa yako kwa nyumba amelala, ni kifo tu anapembeleza.
This is so crazy. Jana nimepost watu waombe Raila Odinga, mtu wangu. Nimesoma comments. We? Nimekuwa nikisoma comment nasema we. Kuna mwingine anasema ati Raila apate nafuu ende nao wapi? Ah, nyi wa Kenya mmenishinda. Na kwanza hata mchukui kura.
Kenyan moment saa hii nataka watu kama Rigathi Gachagua.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Ukisema ukweli, mtu mwenye ako tayari kuomba msamaha. Na Kenyans, Rigathi Gachagua aliomba msamaha ya kuwaletea mwizi, mtapeli, abductor anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka ni challenge Matiang'i namna hii leo. Matiang'i, ukiamka kesho, nataka uite Ruto abductor juu tayari ali abduct. Two, nataka uite Ruto mwizi juu tayari kuna kesi kotini iliamua Ruto alinyang'anyana shamba. Three, nataka uite Ruto muongo juu alidanganya Nairobi ataleta mashine ya chapati ijaifika. Nataka hizo vitu tatu ukinifanyia mimi nitakupigia kura Matiang'i. Lakini kama hujafanya Matiang'i, kitu ya pili Matiang'i, uende uzindue Jubilee, uende uzindue Jubilee na uintroduce bibi yako. Tunataka tupigie mtu kura kama tunajua bibi yake.
We have some massive update about Raila Odinga. Now, the ODM secretariat has denied the claims that Raila Odinga has been taken ill. Of course, they mean that Raila Odinga is not ill. But again, the secretariat of ODM have added that Raila Odinga is in fact in a foreign trip. It's a routine foreign trip. And therefore, there is no cause for alarm because Raila Odinga in this routine foreign trip remains committed to the broad-based ideal government.
Wakenya, niko hapa kwangu Karen. Mimi ni jirani ya baba. Nimeona watu wamekuja leo sana kwa boma ya baba hapa, wanataka kujua baba kwa wapi. Kumbe watu wanapenda baba sana. Watu wamekuja mpaka mapasta, machifu na vijana kina Njoroge. Nimeona nyinyi ni watu ya baba, jeshi ya baba. Mimi nasikia rumors watu wanaongea mambo mingi ati yo baba ni msiki. Ugonjwa gani inaweza shika Gwambo? Baba Tinga mwenyewe. Unajua kwa nini anaitwa Tinga? Ni mortal bwana, yani ni kitu wa everlasting. Ikiingia kwa mchangi na pasua. Baba bado anakuja ku, eh?
Is not dead. Raila Odinga is alive and very strong. He is not dying now. Hallelujah. Someone has died. Hallelujah. You will check on our prophecy when we started this year.
And you will be able to understand a lot of things that are happening in the Republic. Hallelujah, for the glory of God the Father. It is not Baba Fidel.
At least finally someone has given an update on Raila Amolo Odinga. You guys of the internet can make a whole country panic. Why will someone just come up and say the funeral is about to trend? Then say Raila Amolo Odinga. Why? Why? Yani, everyone is just, hey, quick recovery. Mnatoanga wapi news? But again, lisemwalo lipo. Kama lipo, lipo njiani laja.
Habari za hivi sasa ni ya kwamba Raila Odinga yupo katika hali mbaya ya kiafya. Ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini uvumi unaoenea ni ya kwamba huenda yupo katika hali duni, na ningependa wanasiasa wachukue mfano katika swala hili la Raila Odinga tunapoelekea katika 2027 elections. Kujipiga kifua na kujifanya kana kwamba wewe ndiye Simba Marara hakutakusaidia. Kwanza muombe Mwenyezi Mungu akupe uhai na uzima ufike 2027, kwa sababu unaweza sema tutaiba kura, sisi ndo serikali, hakuna kitu mtatuambia, lakini unasahau kujiuliza kwamba je, kando na serikali, is there anyone superior? Kumbuka, kando na serikali yupo Mungu juu, ambaye siku zote lazima atende haki, na iwapo mabadiliko yatapatikana kwa njia ambayo pengine mwanasiasa fulani ataondolewa kwenye safari ya maisha, basi Mungu atahakikisha ya kwamba swala hilo limetimizwa. Kwa hivyo wanasiasa wajichunge. Unaweza jipiga kifua na usifike 2027. Unaweza sema utaiba kura na Mungu aamue hata 2027 hautafika. Haya ni mambo ya Mungu. Mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Watu wawe wanyenyekevu na watu wamtafute Mungu, watu waliombee taifa. Lakini kila laheri kwa Raila Odinga pamoja na familia yake na Wakenya kwa ujumla. Raila Odinga, bado Kenya inakuhitaji.
To accuse me and Kalonzo of wishing Raila ill, let me tell you, my brother, we are not those kind of people. Doesn't matter who, even William Ruto, we have never wished him ill health. Even Raila, we have no reason. In fact, my prayer is that God gives Raila long life and good health. And I pray to God that he supports William Ruto so that we defeat the two of them in 2027. It will be very, very nice for me. I'll feel very good because we would like to deal with Kenya's problem once and for all. And it's the two characters because they are one and the same. They are looting the country together. All these things that are happening in the country, if it was not Raila support, Ruto would not be doing it. But as wishing him ill, wishing him bad, I'm not the kind of a person. And I'm really not bothered to what is happening to him or where he goes.